Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah tabaraka rahmani. Ndugu zangu, leo nimekuja kwa mama yetu kumtembelea, kumjulia hali. Masha Allah, nimemkuta katika biashara yake. Katika vijana wetu wawili kabakia mmoja. Wa inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Sisi wote waja wa Allah, tutatangulia mbele ya Allah. Kabakia kijana Yunus, Yusufu katangulia mbele yake, sio haba. Lengo kubwa ndugu zangu, mama yangu hapa kama unavyoona tulivyomwachia biashara yake, alhamdulillah anaiendeleza kidogo kidogo, lakini hana mzani wa kupimia na anahitaji apate mchele kama biashara pamoja na maharage kama biashara. Watu wengi wanaulizia, na hali yake ni mtihani, anapata 100 200 kwa ajili ya mtoto, lakini angepata mzani thamani yake ni 150,000 mpaka 160,000, na angepata mchele hiyo kilo 100, kilo 30 40 na maharage. Alhamdulillah, yeye anajienjesha kama kawaida, lakini kwa masikitiko makubwa ndugu zangu, yeye kabakia yeye mama na mjukuu wake na yule binti mwingine wa kike ndio waliobakia nao, waliobakia wote hawapo. Binti yule pale mnaomuona ndio waliobakia tu, wote hawapo. Sasa jifikirie kumhudumia huyu binti yangu mdogo wangu huyu na kumhudumia na mtoto mwingine yule mdogo Yusuf, kuihudumia nyumba, kupika, kuangalia na kuangalia biashara ni mtihani. Nimempata mtu anaweza akachukua jukumu la kumuuzia biashara, ni mwaminifu, lakini malipo yake kwa mwezi ni shilingi 40,000. Tunaweza tukamlipa kama miezi mitatu iliyobakia, mama atamlipa mwenyewe inshallah kipindi atajipanga. Kwa hiyo nini kinachohitajika ndugu zangu? Tunahitajika kupata mzani. Mzani, mama kaazima mzani, lakini anapata manyanyaso. Mzani huu hapa aliowazima kwa kujia kuwekea unga, maharage, lakini manyanyaso kidogo imekuwa mazito kwa sababu sio wa kwake. Kwa hiyo angetamani kupata mzani wa kwake, basi aendelee kufanya biashara yake. Nyie wapenda kheri, hakika riziki yake 100 200 anaipata hapa. Watoto wale kabakia mmoja na sio mwingine Yunus, lakini mama inshallah anaweza kazungumza chochote. Manake ni muda kidogo hatujafika kwa ajili ya mambo hapa na pale, lakini tukasema tumtembelee mama yangu. Karibu inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mimi nawashukuru wote mlioshirikiana kunifungulia hili genge duka, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ila ninachokiomba tu mzani sina, mchele, na mwezi Ramadhani kama hivi unakuja, watu wananisumbua sana, mchele mchele mchele, sina mchele, sina maharage. Ehe. Sasa cha kupimia chenyewe nimekiazima cha watu, na nikipima wanasema mzani huu unapunja mdogo. Kwa hiyo mimi nafanya hivyo hivyo, nafumba masikio hivyo hivyo, ili mradi tu biashara yangu iende, naendelea nao hivyo hivyo, ila ninaomba nipate mzani, mzani, mzani. Nikipata mzani, mchele, mambo yote yatakuwa mazuri.
Inshallah. Ndugu zangu, hilo ni ombi la mama yetu. Kaomba afanye biashara, hajaomba pesa hale kesho aombe tena. Kataka kitu cha kufanya biashara muda mrefu katika shughuli zake. Kama tumefanya yote hayo mpaka tumeshirikiana naye mpaka mwanzo mpaka mwisho, haishindi kupatikana mchele huo, maharage na mzani. Inshallah, mpenda kheri, tunakusikiliza, tufanye kheri kwa Mola wetu, Allah atatulipa inshallah jukumu letu. Asante, afwan.